Na hii nawaambia wafupi wenzetu, maana hili linatuhusu sisi watu wafupi. Wengi wao wanaogopa kupiga kura, na wanaogopa kupiga kura kwa sababu kutokana na kimo mtu alichonacho na muonekano ule wa kitoto, mtu ana hofu ataanza kuulizwa, wewe mtoto unapiga kura wewe? Wewe unapiga kura, inakuwaje unapiga kura wakati ni mtoto? Kwa hiyo pia sisi kujikusanya hivi ni kuwahamasisha wafupi wenzetu ambao wao wana hofu ya kupiga kura kwamba wataanza kuulizwa umri wao, wataanza kuulizwa maswali mengi. Tuwaambie kwa uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna hayo mambo. Uhuru wa kupiga kura upo, kikubwa ni umri tu na kitambulisho.
Na kitambulisho.
Kwa hivyo wafupi wenzetu mnaojichimbia huko ndani kwa kuhofia na kuogopa, hata sisi kuna wakati tulikuwa tunahofia mpaka tulivyokuja kujitambua, kumbe kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini awe na kitambulisho. Kwa hivyo kuna wafupi wako mtaani huko wanajifungia ndani kipindi cha kupiga kura. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaeleza na kuhamasisha wenzetu kwamba acheni kujifungia ndani, acheni kujichimbia huko mlipo, tokeni, nendeni mkapige kura, mkampigie mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka Rais Samia ashinde kwa kishindo. Tunataka ashinde kwa asilimia 99.9. Hiyo moja tuachie wengine. Hiyo moja tunawachia wengine. Lakini tunataka awamu hii ushindi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asilimia 99.9. Na sisi tupo hapa tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kishindo kikubwa. Sasa wafupi tumekusanyana, tunampigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Acha mchezo kabisa. Acha mchezo.
Mama Samia,
Mitano tena. Mitano tena.